Of sharing the word of God.
Asante mchungaji kiongozi kwa fursa hii ya kutupa nafasi sisi ya kushirikisha neno la Mungu.
If you have your Bible, we'll read the scripture
Kama una Biblia yako, tutasoma maandiko
in the book of Deuteronomy,
katika kitabu cha Torati
chapter 1,
sura ya kwanza
verses 27
mstari wa 27.
until 36. Deuteronomy
Torati
chapter 1,
sura ya kwanza
verses 27
mstari wa 27
until 36.
mpaka 36.
You can read in Kiswahili.
Tunaweza kusoma kwa Kiswahili. Biblia inasema, mkanung'unika hemani mwenu mkasema, ni kwa sababu Bwana ametuchukia ndipo akatutoa katika nchi ya Misri, apate kututia katika mikono ya Waamori ili kutuangamiza. Twakwea kwenda wapi? Ndugu zetu wameyeyusha mioyo yetu, wakatuambia wale watu ni wengi, ni warefu kuliko sisi, miji yao ni mikubwa, imejengewa kuta hata mbinguni, na zaidi ya hayo huko tumewaona Waanak. Ndipo tukawaambieni, msifanye hofu wala msiwache. Bwana Mungu wenu atawatangulia mbele yenu, nanyi mtawapigania kwa mfano wa yote aliyowafanyia huko Misri mbele ya macho yenu. Na huko jangwani ulipoona alivyochukua Bwana Mungu wako kama mtu achukuavyo mwanawe, njia yote mliyoiendea hata mkafikilia mahali hapo. Lakini katika jambo hili hamkumwamini Bwana Mungu wenu, aliyewatangulia njiani usiku kwa moto kuwaonyesha njia mtakayoiendea, na mchana kwa hilo wingu, ili apate kuwatafutia mahali pa kusimamisha hema zenu. Bwana akaisikia sauti ya maneno yenu, akaghadhibika, akaapa akasema, hakika yangu hapana mmoja miongoni mwenu mwa watu hawa wa kizazi hiki kibaya atakayeiona nchi hiyo nzuri niliyowaapia baba zenu kuwapa, isipokuwa Kaleb mwana wa Yefune, huyo ataiona, nami nitampa yeye na watoto wake nchi hiyo aliyoikanyaga, kwa kuwa amemfuata Bwana kwa kila neno.
Amen. Let us pray.
Na tuombe.
Heavenly Father, we stand in this moment in your presence.
Baba wa mbinguni, tunasimama wasau katika uwepo wako.
We confess your glory in this place.
Tunakiri utukufu wako mahali hapa.
Father, we confess that your word is pure.
Tunakiri ya kwamba neno lako ni halisi.
We confess that your word is our living bread.
Tunakiri ya kwamba neno lako ndio mkate wetu wa maisha.
We open our hearts.
Tunafungua mioyo yetu, tunafungua fahamu zetu.
We open our mind. Father, we are receptive
Baba, tuna hali ya
to receive what you have for us this afternoon.
kupokea kile ulichonacho mchana huu, katika jina la Yesu.
In Jesus' name. Amen.
Amina.
Praise God.
Bwana asifiwe.
If you want a topic for this message,
Kama unahitaji kichwa cha habari cha ujumbe huu, ni neno moja tu.
it's just one word. One word that we can remember it.
Neno moja tu ambalo unaweza kukumbuka.
And the topic is retrospective.
Na tafsiri ya hiyo ni kwamba ni mtazamo wa nyuma au kutafakari.
Retrospective.
Kutafakari.
Retrospective means only that looking backward,
Kutafakari inamaanisha kwamba kutazama nyuma.
looking at the back.
Kutazama nyuma.
But you will say, what do you have to look at the back?
Lakini tunasema kitu gani tunapaswa kutazama huko nyuma?
We're supposed to look forward.
Imetupasa kutazama mbele.
Yes, we're supposed to look forward.
Ndiyo, tunapaswa kutazama mbele.
But just let us consider what is happening in the natural.
Lakini tutafakari kitu gani kinatokea katika hali ya kawaida.
I suppose that some of you are driving.
Yamkini kama mmoja wenu anaendesha gari,
And if you don't drive, at least you have seen someone driving.
na kama yamkini uendeshi gari, basi ushawahi kumuona mtu akiendesha gari.
All the car manufacturers
Kinachotokea katikati yetu,
have made three mirrors.
kuna kuwa kiuhalisia kuna vioo vitatu.
One inside, one on the side of the driver, and another on the side of the passenger.
Kimoja ndani, kingine pembezoni mwa dereva, na kingine katika upande wa abiria.
So in order to move forward,
Ili kwamba uweze kusonga mbele,
it's very important for the driver
ni muhimu sana kwa dereva
to have a clear picture
awe na taswira halisi
of what is going in the back.
ya kitu gani kinachoendelea hapo nyuma.
If you want to go forward, have a clear picture of what is going at the back.
Kama unataka kusonga mbele, lazima uwe na taswira halisi ya kitu gani kinaendelea hapo nyuma.
Even other manufacturers have even added a camera.
Hata kwa wale ambao ni wazalishaji, na hata katika ile kamera
And they put a camera at the back.
wanaweka kamera hapo nyuma,
So the driver, while he's driving,
ili kwamba pale dereva anapoendesha
he has a clear live video
anakuwa hata ana video, picha inayotembea hapo chini, kitu gani ambacho kinatembea na kutokea hapo nyuma.
of what is happening at the back. Retrospective.
Hali ya kutafakari,
Having a clear vision
kuwa na mtazamo halisi
of the event that has happened in the past.
wa matukio yanayotokea hapo nyuma.
In the scripture that we have read,
Katika hiyo hali ya kesho tunayotazamia,
Moses is speaking to the second generation of the children of Israel.
katika maandiko ambayo tunasoma, ni Musa anazungumzia na kizazi kijacho.
40 years earlier,
Kwa miaka 14 iliyopita,
the first generation came out from Egypt.
kizazi cha kwanza kilikuwa kimetoka Misri,
They went to the desert.
walipitia katika jangwa,
At Horeb, they received the Ten Commandments.
na katika hiyo walipokea amri 10,
They stayed at Horeb for quite a period of time.
na walikuwa katika hiyo hali katika kitambo cha muda mrefu.
Then God told them, you have stayed so long here at Horeb.
Na kisha Mungu akamwambia, mmedumu sana katika hii hali ya jangwa,
Now I want you to move forward.
na sasa nataka msonge mbele,
Go and take possession of the land that I have promised to your forefathers.
enendeni na mkaimiliki ile ardhi ambayo nimewaahidia baba zenu.
Then they move.
Na kisha wakaenenda.
When they arrived at a place
Walipowasili katika eneo linaloitwa Kadesh Barnea,
called Kadesh Barnea, where they were supposed to launch the offensive,
ambapo walipaswa kuanzisha safari pale ya kuvuka,
they considered the difficulty.
wakaanza kutafakari ule ugumu,
They considered the nation that were living in Canaan.
wakaujua ugumu wa ile kazi wanayoiendea, na wakaanza kulalamika.
And they start complaining. They said, the Lord doesn't love us.
Wakasema, hakika Bwana wala hatupendi.
Why the Lord took us out of slavery in Egypt
Kwa nini Bwana alituondoa katika nchi ya utumwa kule Misri,
and he drove us in all these deserts
na kisha akatupitisha katika jangwa lote hili
that we can die in the hands of the Canaanites?
ili tukapate kufa katika mikono ya Wakanaani?
And that third generation,
Na katika hicho kizazi cha tatu wakaamua wakisema, hapana, hapana, na turudi zetu huko Misri.
they decide, no, no, let us just go back to Egypt. And the Lord heard it.
Na Bwana akasikia hilo, na Bwana akasema, kizazi hichi hakitoingia.
And the Lord said, this generation will not enter Canaan. They will spend 40 years in the desert
Walidumu pale kwa miaka 4 jangwani,
until all those who are over 20 years, they have died.
mpaka wale wote ambao walikuwa wanazidi miaka 40 walipokwisha kufa.
And here where the scripture that we have read
Na katika haya maandiko ambayo tumeyasoma,
is the 40th year.
Biblia inasema kwamba ni miaka 40
The previous generation has died in the desert.
kizazi kilichotangulia kimekwisha kufariki hapo jangwani,
And now they are ready to enter into Canaan.
na sasa wako tayari kuingia katika mji wa Kanaan.
Because for 40 years they have turned around in the desert.
Maana kwa miaka 40 wamezunguka na kuzunguka hapa jangwani,
And they have arrived to on the side of the Jordan River.
na wamefika katika upande mwingine wa mto Jordan, katika upande wa mwingine,
On the east side. They have Jericho in front of them.
na ilikuwepo Yeriko mbele yao baada ya hapo, na alikuwa tayari kwenda.
And they are ready to go. And now, Moses is giving them a retrospective.
Na sasa Musa anawapatia mtazamo wa nyuma,
He's giving them a perspective of what has happened in the past.
anawapatia mtazamo wa nyuma kile kilichotokea hapo awali.
You are ready to take possession of the land.
Mko tayari kumiliki nchi,
You are ready to take possession of your blessings.
mko tayari kumiliki hatima zenu,
You are ready to take possession of the good land,
mko tayari kumiliki hiyo nchi iliyo nzuri
of the great thing that God has put in front of you.
kwa ile ahadi ambayo Mungu ameweka mbele zenu.
But before, I want you to remember what happened in the past.
Lakini kabla, nataka mkumbuke kitu gani kimetokea hapo nyuma.
Why was it so important
Kwa nini hili lilikuwa ni muhimu sana kwa Musa
for Moses to remind the second generation about things that have happened 40 years ago.
Kuwakumbusha hichi kizazi cha pili vile vitu ambavyo vilitokea kwa miaka 40 iliyopita.
You will say that 40 years ago is too long.
Waweza kuona ya kwamba miaka 40 ni kipindi kirefu.
For some, even we are not even born.
Kwa baadhi ya mkini walikuwa hawajazaliwa hata kuzaliwa. Unajua
History can repeat itself
ni kwamba historia inaweza ikajirudia kama hatujifunzi kutokana na hiyo historia.
if we don't learn from it. So this retrospectives was very important for the new generation so they can take back the lessons
Hivyo huko mtazamo wa nyuma ulikuwa ni muhimu sana kwa kizazi hiki kipya, ili kwamba wakajifunze hayo masomo pale,
that when they go in the conquest,
ili kwamba wanapokwenda katika eneo la kushinda wasifanye tena yale makosa yale yale tena.
they cannot make the same mistake again. And in the scripture that we have read here,
Na katika maandiko ambayo tumeyasoma hapa
we will see three reasons
tunaona maeneo matatu
why it was so important
kwa nini ilikuwa ni muhimu sana kwa Musa kukumbusha hichi kizazi kipya.
for Moses to remind the new generation. We will see the first reason
Sababu ya kwanza ilikuwa ni hii
is that history, the past,
kwamba historia, matukio ya mwanzo ni somo
is a lesson for the present and for the future.
kwa ajili ya wakati wa sasa na hata wakati wa baadaye.
The second reason why it was important
Na sababu nyingine ambayo inasema kwa nini ilikuwa ni muhimu
to remind the new generation about those events that have happened 40 years ago,
ukikumbusha kizazi kipya kwa hayo matukio yaliyotokea miaka 40 iliyopita, ilikuwa ni kwa sababu
it was because what we are today, who we are today, is a consequence of past decision.
kile tulicho nacho leo, jinsi tulivyo leo, ni matokeo wa maamuzi ya awali.
It's very important to remember those past decisions
Ni muhimu sana kukumbuka hayo maamuzi yaliyopita
and to consider what was the result
na kuzingatia kitu gani yalikuwa ni matokeo yapi katika hayo kabla ya kusonga mbele.
before moving forward. And the third reason that we will see why it was so important for Moses to remind those people,
Na sababu ya tatu ambayo tutaiona kwa nini ilikuwa ni muhimu sana kwa Musa kuwakumbusha watu hawa,
it was just for a very simple one.
ilikuwa ni kwa ajili ya hiki kitu chepesi sana,
There is no new revelation.
kwamba hakuna mafunuo mapya.
There is no new revelation,
Hakuna mafunuo mapya, ni maelekezo mapya tu.
just new directives. So these are the 3 points that we are going to go.
Hivyo ni vipengele vitatu ambavyo tutakwenda kuvipitia.
And this story is written for us to take advantage of it.
Na historia imeandikwa kwa ajili yetu sisi ili tuweze kunufaika.
The story, we don't have it just because God wanted to be informed about what happened to the people of Israel.
Historia haijaandikwa ili kwamba Mungu alitaka tu kuwataarifu watu wa kile kilichotokea.
Us also, we have great things in front of us.
Ni kwa ajili yetu pia. Tunayo mambo makubwa mbele zetu.
You also, you have great things in front of you.
Nawe pia unayo mambo makubwa mbele yako.
You have a great future in front of you.
Unayo kesho na hatima kubwa mbele yako.
There are great promises which are attached to your destiny.
Ziko ahadi kubwa ambayo hiyo ahadi imeambatanishwa na hatima yako.
There are great things, great opportunity which are in front of you.
Yako mambo makubwa, mafursa kubwa ambazo ziko mbele yako.
You as an individual, your family, your church, your nations.
Wewe kama mtu mmoja, unayo familia, kanisa lako, taifa lako.
Someone will say,
Sisi tunasema, mtu mmoja anaweza kusema, mchungaji, sidhani
Pastor, I don't think that this is a good time for opportunity.
kwamba huu ni wakati mzuri wa kuwa na fursa.
You don't see that the entire world economy is shaking?
Je, hauoni kwamba ulimwengu mzima umekwisha kutikiswa na corona na uchumi umetikisika?
Plus there is a what we call Omicron is going all around. Plus there's Omicron
Au kuna hii changamoto ya kirusi cha Omicron
that is going all around.
kwamba kinatapakaa kila mahali?
I don't think that is the time to dream big.
Je, unahisi wakati wa kuwaza na kutazama mambo makubwa?
I don't think that is the time to plan great stuff.
Sidhani kama ni wakati wa kupanga mambo makubwa.
You know, God promises
Unajua Mungu, ahadi za Mungu
does not depend on the environment, does not depend on the time, does not depend on your condition.
hazitegemeani na mazingira, hazitegemeani na wakati, hazitegemeani na hali yako.
It depends just about himself.
Inategemea yeye Mungu pekee.
When God sees this year in front of you, God sees an open door, irrespective of the economy.
Unapotazama huu mwaka mbele yako, Mungu anaona mlango ulio wazi. Na katika hali ya uchumi,
He didn't say that his promise is based on the provision of the government.
hakusema kwamba uchumi wake unategemeana na hali ya serikali inapotoa vitu.
He didn't say that his provision is based on what the World Bank is saying.
Hakusema kwamba hiyo upaji wake unategemeana na benki ya dunia inavyosema.
What he says just depends on himself.
Anachosema nitegemee mimi, asema Bwana.
When the people of Israel, many years later,
Miaka mingi iliyopita baada ya hapo nchi ya Israeli,
in time of the prophet Jeremiah,
katika kipindi cha nabii Yeremia,
they were slaves in Babylon.
walikuwa ni watumwa huko Babylon,
They've lost their country, lost their homes, lost their future, and they were slaves and crying.
na walipoteza nchi yao, wakati hata nyumba zao, wakapoteza kesho zao, na wakawa watumwa wakilia.
God came to them and said, I know, I know, I know the plans that I have for you.
Na Bwana akawajia akasema, najua, ninajua, ninajua mawazo nilionayo kwa ajili yenu.
I know.
Ninajua, yamkini msijue, lakini mimi Mungu najua mawazo na mipango nilionayo kwa ajili yenu, mawazo ya kuwafanikisha, mpango wa kuwapa kesho na mustakabali mzuri.
You might not know, but me, God, I know the plans that I have for you. Plan to prosper you. Plan to give you a future. So you can have, I know.
Bwana anasema ninajua, yamkini wewe hujui, lakini Mungu anajua.
Maybe you don't know, but God knows. God didn't plan for 22 that you can die early.
Mungu amepanga kwamba usife mapema namna hiyo.
God didn't, I'm not a prophet, but God didn't plan for you to die in 2022.
Mimi si nabii, lakini Bwana hakupanga wewe ufe mwaka 2022.
God didn't plan for you to fail in 2022.
Bwana hajapanga kwa ajili yako wewe ushindwe katika mwaka 2022.
God didn't plan for you to be crushed.
Mungu hajapanga mwaka huu wewe uwe mtu wa kukanyagwa.
God didn't plan for your marriage to break in 2022.
Mungu hajapanga ndoa yako iharibike katika mwaka 2022.
Everything that God has planned
Kila kitu ambacho Mungu amekipanga
are things for to give you a future, to give you a hope.
ina vitu vya kupatia wewe katika kesho yako na kupatia tumaini.
And these are the things that are in front of you, like the people of Israel.
Na haya ndio mambo yaliyo mbele yako, ambapo hawa wana Israeli walipokusanyika katika kipindi cha Musa,
In the time of Moses, they were standing on the other side of the Jordan.
walikuwa wamesimama upande mwingine wa mto wakitazama mbele, na ilikuwa ni nchi kubwa, ilikuwa ni nchi nzuri,
They were looking in front of them. It was a great country. It was a nice country. A country of honey and milk.
nchi iliyojawa asali na maziwa.
I like when I'm with my kid, they say country of honey and milk.
Na fulani wanaposema kwamba ilikuwa ni nchi ya asali na maziwa,
Daddy, please bring me to that country where I can say honey and milk flowing.
kwamba walidhani kwamba wakifika katika ile nchi kwamba kutakuwa kuna kutiririka kwa asali na maziwa,
Just to say, these are the things that God puts in front of them.
kwamba haya ndio mambo ambayo Mungu aliyaweka mbele zao.
So these are also the things that God has put in front of you
Hivi haya ndio mambo pia ambayo Mungu ameyaweka mbele zako kwa ajili ya mwaka huu mpya,
for this new year. For you as an individual.
kwa ajili yako wewe kama mtu mmoja binafsi.
I'm not prophesying. I'm just declaring the word of the Lord.
Wala mimi sitabiri, na hapa tunajifunza tu neno la Mungu na tunazitamka zile ahadi zake.
I'm just proclaiming his promises. I'm just declaring what he has committed himself to do.
Ninatangaza kwa kile ambacho Mungu amekikusudia.
Nevertheless,
Na hata hivyo,
this was the second generation.
katika hichi kizazi kilichofuata
They were just in front of the land.
walikuwa mbele ya nchi, na Musa na anawakumbusha, kabla hamjasonga mbele, tazameni nyuma,
And Moses is reminding them, before moving forward, look backward. Look backward.
tazama nyuma, la sivyo
Otherwise, history can repeat itself.
historia yaweza kujirudia yenyewe.
And the history that might repeat himself was not a pleasing story.
Na ile historia ambayo ingejirudia yenyewe ilikuwa sio historia yenye kufurahisha,
Because 40 years ago, they were close to enter into their destiny.
maana kwa miaka 40 iliyopita walikuwa wamekaribia kufikia katika hatima zao,
And now after having waited 40 years,
na baada ya kusubiri kwa hiyo miaka 40,
do they have to make the same mistake again?
je, imewapasa kufanya hizo kosa tena
And wait another 40 years?
na kurudi nyuma tena kwa miaka 40 tena mingine?
So Moses, speaking to them, and this is where we go to our first point.
Hivyo basi Musa alinena nao, na hapa ndipo tunapopata kipengele chetu cha kwanza.
The first reason why it is important to look backward
Sababu ya kwanza ambayo ni kwa nini muhimu kutazama nyuma kabla ya kusonga mbele ni
before moving forward is that the past,
kwamba jana au yaliyopita
with its victory,
kwa ule ushindi wake pamoja na mafanikio yake, hiyo hali iliyopita, historia iliyopita, pamoja na makosa yake, pamoja na hali ya kushindwa kwake,
with its success, the past, with its failures, with its mistakes, is a lesson for the future.
ni darasa au ni somo kwa ajili ya kesho.
It's a lesson for the future.
Ni somo kwa ajili ya kesho.
Here Moses is reminding what he said to the previous generation.
Hapa Musa anawakumbusha kile ambacho aliwaambia kizazi kilichopita.
Because as I said, when for the first time they were at Kadesh Barnea,
Kwa sababu kama nilivyosema kwamba hapo mwanzo walikuwa katika ile eneo la Kadesh Barnea,
They failed to enter.
Walishindwa kuingia.
Not because God was not there,
Sio kwa sababu Mungu hakuwepo mahali pale,
because they just forgot
ni kwa sababu tu walisahau
about their past victories.
kwa habari ya historia zao zilizotangulia.
Do not forget your past victories.
Usisahau historia, ushindi wako uliopita.
Do not forget your past successes.
Usisahau mafanikio yako yaliyotangulia.
They are means to encourage you for the new challenges that laid in front of you.
Ni kwa sababu hizo ni nyenzo za kukutia moyo kwa ajili ya changamoto mpya ambazo zaweza kuwa mbele zako.
Here, Moses is reminding them, listen, Yahweh your God took you out of slavery in Egypt.
Mahali hapa Musa anawakumbusha, lisikilizeni, Yawe Mungu wenu aliwaondoa katika ile nchi ya utumwa Misri.
Yahweh your God led you in the desert.
Yawe Mungu wenu aliwapitisha katika jangwa,
He provided for you. He gave you bread.
aliwapatia mkate,
Even you eat meat.
hata mkala nyama,
He gave you water in the desert.
aliwapatia maji jangwani.
And now, what your God cannot do.
Na sasa ni nini ambacho Mungu hawezi kukifanya
In our journey forward,
katika safari yetu hapo ulimwenguni?
even though I say that great opportunity lies ahead of us,
Hata jinsi nilivyosema ya kwamba ziko fursa kubwa zilizoko mbele yetu,
there is nevertheless something disturbing regarding opportunities.
yamkini kuna kitu ambacho kinajitengeneza hapo mbele ya hizo fursa kubwa.
Opportunities are always hidden by great challenges.
Fursa mara zote zinafunikwa au kufichwa na changamoto kubwa.
Opportunity and challenges go together.
Fursa na changamoto huenda pamoja mara zote.
And unfortunately, we saw first the challenge,
Na bahati mbaya tunaziona kwanza hizo changamoto,
but beyond any challenges is hidden a great opportunity.
lakini nyuma ya kila changamoto kuna fursa kubwa iliyojificha hapo.
Beyond any mountain that are standing in front of you,
Nyuma ya kila mlima uliosimama mbele zako,
don't be discouraged. Just behind,
usivunjike moyo. Elewa tu kwamba huko mbele kuna bonde kubwa zuri.
there is a green valley. You don't understand. I say in front of any mountains
Nasema mbele ya kila mlima
that are standing on your way, don't be discouraged.
ambao unasimama mbele zako, usikate tamaa.
Just behind,
Hapo nyuma ya mlima kuna bonde la kijani.
there is a green valley. So, Moses is telling them, listen, your God will fight for you.
Hivyo basi Musa alisimama na kumwambia, sikilizeni, Mungu atawapigania, msiogope, msiogope.
Don't be afraid. Don't be afraid. Your God will fight for you the same way he fought the Egyptians.
Mungu wenu atawapigania vile vile alivyopambana dhidi ya Wamisri.
You know, there is something.
Unajua kuna kitu,
Okay, we are a Pentecost church. That's why I feel comfortable to speak about that.
sisi ni kanisa la Kipentekoste, ndio maana najisikia kuwa huru kusema hivi.
You know, we are not just Pentecostal just to speak in tongues.
Unajua sio kuko tu ni kanisa la Kipentekoste tumekusudiwa kuzungumza tu kunena kwa lugha, kwamba tunatikisika, tunaanguka kwa uwezo na nguvu za Mungu,
We are shaking. We fall under the power. And when we are back at home,
lakini tunaporudi pale nyumbani
confronted with the challenge we face at home, we get discouraged.
tunakabiliana na zile changamoto tunazokuta nyumbani na tunakata tamaa.
Confronted with the challenge at work,
Tukabiliana na changamoto kazini,
you are ready to give your resignation later.
uko tayari kuandika barua yako ya kustaafu au kuacha kazi.
The power and the experience that we have from God is not just to make us shake,
Ile nguvu na uwepo ambao tunaupata kwa Mungu sio kwa ajili yetu sisi kutikisika tu,
or to allow us to cry, or just to make us cry, or to feel God in the presence of the Lord.
au kutufanya tulie tu, au kumuhisi tu Mungu katika uwepo wa Mungu.
Oh, the praise was beautiful.
Sifa ile ilikuwa nzuri sana.
Yes, the praise was beautiful.
Ndiyo, hiyo sifa ilikuwa nzuri.
We experienced God in a wonderful way.
Tulimsikia Mungu katika namna ya ajabu.
But after that, we must take that power, trusting God to resolve issue at home, trusting God to overcome the challenge in your business, trusting God to confuse the enemy that is standing on your way.
Lakini baada ya hapo imetupasa kuichukua hiyo nguvu, kumwamini Mungu, kutatua matatizo hapo nyumbani, kumtumaini Mungu, kuzishinda changamoto katika kazi, kumtumaini Mungu, kumdhibiti shetani ambaye yuko katika njia yako.
Not just because the problem happened at home, you run to Baba Mchungaji, Baba Mchungaji.
Sio tu kwa zile changamoto ambazo zimekupata nyumbani unamwendea mchungaji unasema, oh mchungaji jamani.
No.
Hapana.
Our victories, the success that we experience, must encourage us
Ushindi wetu, mafanikio ambayo tumeyapata imekusudiwa kututia moyo
when we are confronted to the challenges.
ili ambapo pale tunapokusana na hali za changamoto.
But when Moses was speaking, now to the second generation,
Lakini pale Musa alipokuwa anasema, na sasa kwa hichi kizazi cha pili,
He referred to that event
Katika ile hali ya tukio lile,
because it was a great mistake that the first generation made.
kwa sababu ilikuwa ni kosa kubwa ambalo hichi kizazi kilifanya,
And it was very important
na ilikuwa ni muhimu sana kwao
that the second generation learns about that mistake
ya kwamba hichi kizazi cha pili, ili kwamba hichi kizazi kiweze kujifunza kutokana na hilo kosa,
so that they cannot repeat the same mistake again.
ili kwamba wasirudie yale makosa tena.
Yeah. Beloved, we always make mistakes.
Wapendwa, mara zote wote tunafanya makosa, sawa?
Okay? There's no one perfect.
Hakuna mtu ambaye ni mkamilifu.
We always make mistakes.
Mara zote wote tunafanya makosa, lakini tatizo
But the problem is to learn from those mistakes
ni kujifunza kutokana na hilo tatizo,
so that we cannot repeat it again.
ili kwamba tusirudie tena.
Do not repeat the same mistakes
Usirudie makosa yale yale tena
over and over and over.
tena na tena na tena,
Otherwise, you cannot advance.
na maisha yetu hayawezi kusonga mbele,
Otherwise, you cannot enter into the blessing that is yours.
na utaweza kuingia katika zile baraka ambazo ni za kwako.
If
Ikiwa
the second generation, they didn't learn from the mistake of the previous generation,
hichi kizazi cha pili kama wasingeweza kujifunza katika makosa ya kizazi kilichotangulia, wangewaona wale wa Kanaani
they will see the Canaanites. Say, please, Moses, let us just go back again in the desert.
na wakamwambia, tafadhali Musa, acha tujirudie tu kule katika hali ya utumwa jangwani.
And they will stay in the desert.
Na wangelibaki pale jangwani.
You know, there are people who are staying outside of their blessing.
Unajua kuna watu ambao wanadumu na kukaa katika hali nje tu ya baraka zao,
Not because it's a time of patience,
na si kwa sababu ni wakati wa uvumilivu,
just because they lack enough faith to in.
ni kwa sababu tu wamekosa imani ya kutosha kuingia.
So it's very important to learn from your mistakes.
Hivyo ni muhimu sana kujifunza kutokana na makosa yako.
When we speak about mistakes, the first thing the mistakes generally are sins.
Tunapozungumzia kwa habari ya makosa, jambo la kwanza ni kwamba haya makosa kiujumla wake ni dhambi.
What we generally know as sins.
Katika hali ambayo kwa ujumla wake tunajua kwamba ni dhambi.
Do not steal, do not lie, do not commit adultery.
Usiibe, usiseme uongo, usizini.
We cannot advance in our conquest, taking new territories, if we still commit the same mistake.
Hatuwezi kupiga hatua na kumiliki maeneo yetu ya ushindi kama tunaendelea kufanya makosa yale yale.
I like what Jesus said to the lady who was caught into the sin of adultery.
Na hichi ndicho ambacho Yesu alimwambia yule mwanamama aliyekamatwa katika hali ya uzinzi,
While everyone was condemning her,
pale ambapo kila mmoja alikuwa akimlaumu.
Jesus came.
Yesu alikuja akamwambia, mimi wala sikuhukumu.
He said, me, I don't condemn you. Jesus does not condemn you for your mistake.
Yesu hajakuhukumu kwa ajili ya hizo makosa yako.
He came to forgive your mistakes.
Alikuja kuyasamehe makosa yako.
But,
Lakini
the thing that he said to that lady,
jambo ambalo alimwambia yule mwanamama, nenda,
go and sin no more.
enenda zako na usitende dhambi tena.
Go and sin no more.
Enenda zako na usitende dhambi tena.
Do not repeat the same mistake.
Usirudie makosa yale yale.
We cannot enter into the blessing that God has for us,
Hatuwezi kuingia katika baraka zile ambazo Mungu anazo kwa ajili yetu,
into this great promise that God has for us,
katika hii ahadi kubwa ambayo Mungu ametuahidia, kama bado tunarudia
if we still repeating the same sin over and over.
dhambi ile ile tena na tena.
You know that what you are doing is a sin.
Unajua ya kwamba kile unachokifanya ni dhambi.
You know that you don't know. You know.
Sio kwamba hujui, unajua.
You know that what you are doing, you're the kind of life you are living, God does not approve it.
Unajua kwamba hiyo aina ya maisha ambayo unaishi, Mungu akubaliana nayo.
God does not condemn you no longer this morning.
Mungu akuhukumu tena asubuhi hii, lakini anasema enenda zako na usitende dhambi tena.
But he said, go and sin no more. When we say about mistakes, it covers all kinds of mistakes.
Aliposema kwa habari ya makosa, ni inakusanyisha hali zote za makosa.
There are people who never learn.
Kuna watu ambao kamwe hawajifunzi.
You start a business and it failed.
Unaanza biashara na inaanguka,
And you go to another one and it failed.
na unaenda kwenye biashara nyingine na hiyo nayo inakufa, na nyingine inaanguka pia.
Another one, it fails. Why?
Kwa nini?
Because you are not learning.
Kwa sababu haujifunzi.
You are not learning from your past mistake.
Haujifunzi kutokana na hiyo historia yako iliyokutangulia.
I have a great friend of mine.
Nilikuwa na rafiki yangu mkubwa,
His business is closed his business.
yeye alifunga biashara yake.
You know, he's a friend of mine. He has a good heart.
Unajua huyu ni rafiki yangu na ana moyo mzuri,
And his good heart he was giving credit to people.
Na katika moyo wake mzuri alikuwa anawapatia tu watu vitu, anawapatia watu fedha, na akuhakikisha
But he didn't make sure that to follow those people that they can return.
kuwafuatilia watu kwamba hakika hao watarejesha.
Yes, he has a good heart, but he made mistake.
Na ni kweli alikuwa na moyo mzuri, lakini alifanya makosa na biashara yake ikaanguka.
And his business fell. Why are you going to keep trusting untrusted customers?
Kwa nini utaendelea kuamini na kuwapatia tu hao wateja?
No.
Hapana.
You have to be wise.
Imepaswa uwe na hekima.
Learn from your mistake.
Jifunze kutokana na makosa yako.
Hallelujah.
Hallelujah.
You go there
Unakwenda pale
to the college, you fail.
chuoni unashindwa,
The second year, you fail again.
na mwaka unaofuata unashindwa tena,
And after you come to see Baba Cheo, you say, Baba Cheo, I'm called for the ministry.
na baadaye unakuja kwa mchungaji unamwambia mchungaji Cheo, baba mimi nimekuja kwa ajili ya huduma.
No, learn from your mistake.
Anasema hapana, jifunze makosa yako.
Go back to the college and study.
Rejea shuleni na ujifunze na usome na usome.
Study. And study. Learn from your mistake.
Jifunze kutokana na makosa yako.
This is not, it's not adultery. Okay?
Unajua kwamba
It's not adultery. It's not lies.
sio kitu kibaya cha kuepuka, wala sio uongo, ni kosa.
It's a mistake. Learn from your mistake.
Jifunze kutokana na makosa yako.
This is the first reason why Moses has to remind the new generation
Na hii ni sababu ya kwanza kwa nini Musa ilimpasa kukumbusha hichi kizazi kipya kwa habari ya vitu ambavyo vilitokea hapo awali.
about things that happened in the past. Because the past
Kwa maana ya vitu vya mwanzo ni darasa, ni somo
is a lesson for the present and for the future.
kwa ajili ya wakati wa sasa na wa baadaye.
The second reason why Moses has to insist
Sababu ya pili kwa nini Musa aliwasisitiza
on those events that happened 40 years ago,
juu ya mambo ambayo yalitokea miaka 40 iliyopita
it is because who we are today
ni kwa sababu jinsi tulivyo leo
is a consequence of the decision that we took in the past.
ni matokeo ya maamuzi uliyofanya hapo nyuma.
Who you are today
Jinsi ulivyo leo
is a consequence of the decision that you took in the past.
ni matokeo ya maamuzi ambayo uliyafanya hapo awali.
That past can be just 2 hours ago when you decide to come at BCC.
Ilikuwa yamkini masaa mawili yaliyopita tu ulifanya maamuzi ya kuja hapa BCC, na umekaa hapa
You are sitting here. I hope that no one was forced to come here.
na hakuna mtu yeyote ambaye amekushurutisha kuja hapa.
You are here because of the decision that you took maybe 2 hours ago, maybe yesterday.
Uko mahali hapa kwa sababu tu ya maamuzi uliyofanya masaa yaliyopita hapo jana.
If you are an engineer,
Kama wewe ni mkandarasi au ni mhandisi,
it's because one day you took a decision to go to a technical college.
ni kwa sababu siku moja ulifanya maamuzi ya kwenda kwenye chuo cha ufundi.
There are people, they like to put the blames on others.
Wako watu ambao wanaweza kuwawekea watu shutuma zao.
And who am I because of this, because of that, of that person?
Wanalalamika, wanasema kwamba mimi niko jinsi nilivyo kwa sababu ya huyu na yule mtu yule.
Who you are is the result of your own decision.
Jinsi ulivyo ni matokeo ya maamuzi yako mwenyewe.
And it's very important to take responsibility of that.
Na ni jambo muhimu sana kuchukua majukumu na kuwajibika juu ya hilo.
And here, we have a generation who has spent 40 years wandering in the desert.
Na maana hapa tunacho kizazi ambacho kimepoteza miaka 40 kikizunguka jangwani.
Instead of already staying in their homes, in their countries, in their cities, they were wandering.
Baada ya kukaa katika nchi zao, katika nyumba zao na mataifa yao, walikuwa jangwani wakizurura.
So Moses wanted to let them know who you are today is because 40 years ago, people took a decision.
Hivyo basi Musa alitaka wajue jinsi mlivyo leo ni kwa sababu kwa miaka 40 watu walifanya maamuzi hapo nyuma.
And it's very important for you to reflect on those decisions.
Na ni jambo la muhimu sana kutafakari juu ya hayo,
To examine what are their outcomes.
kupima kile tulicho nacho leo na matokeo yake.
Was it good or was it bad?
Je, kilikuwa ni kizuri au ni kibaya?
If the outcomes was good, how could you have done things differently so it can be better?
Kama matokeo yalikuwa ni mazuri, kwa namna gani unaweza kuyafanya mambo kwa utofauti ili yawe mazuri na bora zaidi?
And if the outcomes was bad, because for them it was very bad,
Na ikiwa matokeo yalikuwa ni mabaya, kwa sababu kwao ilikuwa ni mabaya sana,
which decision you can take today so that your future can change.
maamuzi haya ambayo unaweza kuyafanya leo ili kwamba kesho yako, mustakabali wako uweze kubadilika, ili kwamba hatima yako, maamuzi yako ya hivi leo yaweza kuleta athari katika hatima yako.
Your decision today will impact your future. I say that God has planned great things.
Nasema kwamba Mungu ametuwazia na kutupangia mambo makubwa.
God has put great things in front of us.
Mungu ameweka mambo makubwa mbele zetu, lakini ni maamuzi yetu kwenda na kuyatwaa.
But it's our decision to go and to take them. It's It's the same for an individual, for a family, for a church, or for a nation.
Ni vile vile kwa mtu mmoja binafsi, kwa familia na kwa kanisa pamoja na taifa.
The decision that you take, your condition, the state of your condition is the family.
Maamuzi unayofanya, hali yako, hali yako binafsi kama familia.
Okay, I said it a few days ago, my wife and I, we celebrate our 16th birth anniversary of marriage.
Nisema hapo awali kwamba miaka kadhaa,
16 years.
kwa miaka tunasherehekea sasa miaka 16 ya ndoa yetu.
So, what our couple is today
Jinsi ndoa yetu ilivyo leo
is the consequence of the decision that we took all those 16 years.
ni matokeo ya maamuzi tuliyofanya kwa hiyo miaka yote 16.
If you are living, I hope that we're a happy couple. I hope.
Natumaini ya kwamba ni ndoa yetu ni ndoa yenye furaha.
It's because of the decision that we took.
Ni kwa sababu ya maamuzi tuliyoyafanya.
And if, for instance, we were a broken couple,
Na ikiwa kwa mfano ilikuwa ni wanandoa ambao tumeokoka,
it is still a consequence.
kama ingekuwa ni ndoa yenye mafarakano,
It will still be the consequence of the decision that we took.
bado ingekuwa tu ni matokeo ya maamuzi tuliyochukua.
So, it's in your hands
Hivyo basi iko mikononi mwako kufanya maamuzi.
to decide what you want to happen in your life, what you want to happen in your family, what you want to happen in your ministry, what you want to happen in your church,
Kile unachokitaka kitokee katika maisha yako, kile unachokitaka kitokee katika familia yako, kile unachokitaka kitokee katika huduma yako, kile unachokitaka kitokee katika kanisa lako,
and what you want to happen in your country.
na kile unachokitaka kitokee katika nchi yako.
It's your UF. You will say that, no, there are people who live as if God has determined everything.
Unajua kuna watu wanaishi kana kwamba Mungu ndiye anayeamua kila kitu,
As if what you will eat this afternoon is God who has decided.
kwamba kile unachokula mchana huu ni Mungu ambaye ataamua.
Okay, if you will travel tomorrow to Paris, it's God who has decided.
Kama unasafiri kesho kuelekea Paris ni Mungu atakayeamua.
No, that's not true. It's your decision.
Hapana, ni maamuzi yako.
Of course, as we will see later, we have to depend on God's directives.
Niliona hapo baadaye kwamba imetupasa kutegemea katika maelekezo ya Mungu, lakini pia ni maamuzi yako.
But nevertheless, it's your decision. So reflect on your decision of the past.
Hivyo basi tafakari kwa habari ya maamuzi yako ya hapo awali.
Evaluate your past decision.
Tathmini maamuzi yako ya hapo awali,
Because these are the things that are making you today.
maana hivi ndivyo vitu ambavyo vinakufanya wewe uwe hivi leo.
And if you need to
Na
reassess, you need to realign your priorities.
kama unahitaji kujitafakari vyema na kuweka vyema vipaumbele vyako, fanya maamuzi hivi leo, ili kwamba kesho yako ikapate kuwa ni kubwa zaidi, ikapate kuwa ni yenye nuru zaidi, na iko mikononi mwako, iko ndani ya maamuzi yako.
Take a decision today so that your future can be greater, can be brighter. It's in your hands. It's in your decision. When you read the book of Deuteronomy, in chapter 28, God says, I put blessing and I put curse in front of you.
Unapokisoma kitabu cha Torati katika ile sura 28, Mungu anasema nimeweka baraka na nimeweka laana mbele zenu.
And what God said?
Na kitu gani Mungu alisema?
Choose.
Chagua.
You choose.
Unachagua.
Don't ask me to choose for you.
Usinitake mimi nichague kwa ajili yako.
You choose.
Wewe chagua.
You will be what you will decide.
Utakuwa vile unavyoamua,
Because God has given you the power.
maana Mungu amekupatia huo uwezo.
So it was very important for that people, that second generation,
Hivyo basi ilikuwa ni muhimu sana kwa hao watu ambao ni kizazi cha pili,
at that very crucial moment of their life,
katika hii hali muhimu sana katika maisha yao, kufanya maamuzi mazuri.
to make the good decision. We will go to Canaan.
Tutakwenda, tutapambana,
We will fight. Even the city are big.
hata kama miji na jiji ni kubwa, hata kama hao maadui ni wakubwa, tunaamua
Even the enemy is strong. We decide to trust on God's promises and to take what God has given us.
tutaamini katika ahadi za Mungu na kukitwaa kile ambacho Mungu ametupatia.
And I pray that you also, you can have the same decision to stand, to fight for what is yours.
Na ninaomba nawe pia ukawe na maamuzi yale yale ya kwenda kupambana kwa kile ambacho ni cha kwako.
Sometimes when we encourage the couples,
Mara nyingine watu wanawatia moyo wanandoa.
sometimes I'm feel very sad.
Mara nyingine kuna hii hali ambayo ni ya uchungu sana.
Our people today are giving up so, so easily.
Watu wetu hivi karibuni wanakuwa ni watu wa kukata tamaa kirahisi sana.
Challenges are the same
Changamoto ni zile zile
since the beginning of the world.
Tangu mwanzo wa ulimwengu, katika vizazi vyote, ni changamoto zile zile tu.
In all generations, these are the same challenges. It can change the form, but fundamentally, these are the same challenges.
Zaweza kubadilika namna, lakini kiuhalisia ni changamoto zile zile.
And plus, we have the same God.
Na katika hayo ni tuna Mungu yule yule.
The same way he helped the people in the past, in the same way, he will help your couple.
Kwa namna ile ile alivyowasaidia watu hapo nyuma, ni vile vile ataisaidia ndoa yako katika jina la Yesu.
In Jesus' name. And the last reason why Moses had to explain to this generation to have a correct perspective of their past,
Na sababu ya mwisho kwa nini Musa ilimpasa kufafanua kwa hichi kizazi ili wawe na mtazamo sahihi,
it was because there are no new revelation.
ni kwa sababu hakuna mafunuo mapya.
When we speak about that, some people are asking, what are you saying there are no new revelation?
Tunaposema haya, watu wengine huwa wanauliza, kwani unamaanisha nini unaposema kwamba hakuna mafunuo mapya?
When you read the book of Deuteronomy,
Unaposoma kitabu hichi cha Torati,
speaking to the new generation,
akinena hichi kizazi kipya,
Moses is just repeating everything that he said to the previous generation.
Musa anarudia tu yale yale ambayo alikuwa ameyazungumza kwa kizazi kilichotangulia, akuongeza kitu kingine kipya.
He does not add something new. The objective is still the same.
Safari ya maisha iko vile vile,
The vision is still the same.
maono bado yale yale.
Even 40 years later,
Hata hiyo miaka 40 baadaye, maono bado ni yale yale, kumiliki nchi.
the vision is still the same. To take possession of the land. There are people who like to change visions.
Wako watu ambao wangelipenda kubadilisha maono.
There are no new revelation.
Hakuna maono mapya.
Okay. Oh, Pastor Cheo, what is the vision for the church?
Nasema, oh, mchungaji Cheo, Mungu amenipatia haya maono kwa ajili ya kanisa katika huu mwaka 2022.
We are in 2022. Here's what it here.
Soma kilichoandikwa hapo.
It didn't change.
Hakijabadilika bado.
For 2022, the vision is still the same.
Kwa mwaka 2000 bado maono yale yale kwa mwaka 2022.
Our work, making everyone a soldier of the Christ.
Kazi yetu ni kumfanya kila mmoja kuwa askari wa Kristo.
It's still the same vision, the same revelation.
Ni maono yale yale, mafunuo yale yale.
Our call, what is the call for your church in 2022?
Wito upi ulionao kwa ajili ya mwaka 2022?
We are still the same.
Bado ni ule ule,
To lift up Jesus.
kuishi katika Kristo Yesu.
I don't know if Baba will change, but I know him.
Sijui kama baba atabadilisha, lakini nakujua.
Our anchor for success, still the same.
Wito wetu kwa ajili ya mafanikio bado ule ule.
Brokenness and humbleness. Brokenness and humbleness.
Kuwa na hali ya kupondeka na unyenyekevu ni muhimu sana.
It's very important. The vision is still the same. The revelation is still the same.
Maono bado ni yale yale, mafunuo bado ni yale yale.
There are no new revelation.
Hakuna mafunuo mapya.
When Moses speaks to the second generation, tell them, listen, you have to go and take possession of the land.
Musa alipokuwa anaongea na hichi kizazi cha pili, aliwaambia, sikilizeni, imewapasa kwenda kuitwaa ile nchi.
It's not something new.
Sio kitu kipya.
Even before Moses was born, they knew that there will be slaves in a certain countries.
Hata kabla ya Musa kuzaliwa walifahamu ya kwamba kutakuwa na hali ya mateka katika nchi fulani, na baada ya miaka Mungu atakuja kuwatwaa na kuwarejesha
After 400 years, God will come to take them and to bring them back in the land where lived Abraham, Isaac, and Jacob.
katika nchi ambayo Abraham, Isaac na Yakobo waliishi.
And people will say, what is the vision of my life for this year, new year?
Na watu wangelisema, je, maono yangu ni yapi kwa ajili ya maisha ya mwaka huu, mwaka mpya?
The vision is not changed.
Maono hayajabadilika, bado ni maono yale yale.
It's still the same vision. If you're a student, continue to study.
Kama wewe ni mwanafunzi, endelea kusoma.
If you're in a ministry, continue to excel.
Kama uko katika huduma, endelea kufanya kazi na kupanuka.
If you are a government employee, do your job better.
Kama wewe ni mwajiriwa wa serikali, fanya kazi yako kwa ubora.
You are serving in the praise and worship team.
Unatumika katika timu ya kusifu na kuabudu.
Bible didn't tell me that the vision has changed.
Baba hajaniambia kwamba maono yamebadilika.
The vision is still the same to lead the church in praise and worship.
Maono bado yale yale kuongoza kanisa katika kusifu na kuabudu.
There are people who are in quest of new revelation.
Wako watu katika hii changamoto ya maono mapya,
And unfortunately, they fall under the trap of the enemy.
na kwa bahati mbaya wanaanguka katika mtego wa adui.
They will meet someone who proclaimed to be a prophet
Watamkutana na mtu ambaye anajitaja yeye kuwa ni nabii, na atasema, dada yangu, Mungu ananionyesha kwamba mwaka huu utabarikiwa, utainuliwa.
and will say, my sister, God is showing me that this year you will be blessed. You will be promoted. It's a new revelation.
Je, huo hayo mafunuo mapya?
You come to me, you tell me I will be blessed.
Unakuja kwangu unaniambia kwamba nitabarikiwa.
You're not telling me something new. I know it. God bless you.
Je, hichi ni kitu kipya? Najua Mungu akubariki.
But you will start, hallelujah. The man of God, they say that will be blessed this.
Lakini utaanza kusema, oh, haleluya, mtu wa Mungu amesema nitabarikiwa.
Oh, my sister, hallelujah.
Oh, dada yangu, haleluya.
I see.
Ninaona
They love sisters.
wako madada.
They love sisters too much. I don't know why.
Wanapenda madada sana, sijui kwa nini.
I see that you have a child.
Najua wewe unapata na mtoto, lakini hakuna mtu.
But it's normal. I'm a lady.
Mimi ni binti, nitakuwa na mtoto.
I will have a child. And they go fast. If it's not a boy, it's a girl.
Na kama sio wa kike na wa kiume.
And there is someone who will say, Amen.
Na yuko mtu anasema amina.
No, there is no new revelation.
Hakuna mafunuo mapya.
Continue in the vision that you have.
Endelea katika maono ulionayo.
If you're WWK, continue the vision.
Kama wewe ni WWK, endelea na maono.
CMF, continue the vision.
Kama ni mwanafunzi, endelea na maono.
CS, continue the vision.
Kama ni CS, endelea na maono.
The same vision.
Maono yale yale.
Don't ask for a new vision.
Usiulize maono mapya.
Continue with the vision.
Endelea na maono katika kazi yako.
In your work, Diwani, continue.
Endelea.
Continue.
Endelea.
The people, they have to continue their journey
Wako watu ambao wamepaswa kuendelea na safari yao, kwenda tena na kuendelea
to go over and continue in the same vision of taking new territories.
katika maono yale yale ya kutoa maeneo.
Listen carefully.
Sikiza kwa makini.
There are no new vision,
Hakuna maono mapya, lakini yako maelekezo mapya.
but there are new directives. There are new directives.
Yako maelekezo mapya.
Canaan is different from the desert.
Kanaani ni tofauti na jangwa,
And it's different from the land of Moab where they are staying.
na ni tofauti na ile nchi ya Moabu katika kipindi kile.
They need God who is working with them
Walimhitaji Mungu ambaye anatembea pamoja nao, awaonyeshe njia,
to show them the way, to show them how they have to fulfill the mission, how they have to fulfill the vision.
awaonyeshe namna gani ya kukamilisha kazi, namna gani wanapaswa kukamilisha kazi,
So working with God under His leading, they are able to take the land.
ili kutembea na Mungu chini ya uongozi wake, ili waweze kuitwaa ile nchi.
And it's the same for you and I.
Hivyo ni vile vile kwako wewe na mimi.
No new vision.
Hakuna maono mapya, lakini unapoendelea katika maono yako, unapoendelea katika kazi yako, Mungu atakuonyesha mambo mapya.
But when you continue in your vision, when you continue in your mission, God will show you new things that you have to do. God will show you how you have to improve in your ministry, how you have to improve in your business, how you have to improve in your work, how you have to improve as a father, as a mother.
Mungu atakuonyesha namna gani ukupasa kuongezeka viwango katika huduma yako, namna gani inabidi uendelee kuongezeka, namna gani kufanya vizuri katika kazi yako, namna gani ya kuongezeka kama baba na mama.
You are a mother, you're asking me, what's the vision for 2022?
Wewe umeolewa na unaniuliza, maono yapi kwa ajili ya mwaka 2022?
You want to become an elephant.
Je, unataka kuwa tembo?
You are a mother, take care of your husband, take care of your children,
Kama umeolewa, mtunze mume wako, tunza watoto wako, na muombe Mungu
and pray God to help you to become a better mother in 2022.
akusaidie uwe na ndoa bora katika mwaka 2022.
The same for the father, the same for the youth,
Vile vile kwa baba na vile vile kwa vijana,
the same for the elders, the same for the pastor, the same for all the servants of God in this church.
vile vile kwa wazee na vile vile kwa wachungaji, na vile vile kwa watumishi wa Mungu wote katika kanisa hili.
If we live ourselves being led by God into the same vision, under the new direction that He can give, you will take possession of the land.
Kama tutaishi kwa kuongozwa na Mungu katika maono yale yale, chini ya maelekezo mazuri ambayo Mungu anatupatia, tutamiliki na kuitwaa nchi.
Remember that it's the Lord who will fight for you.
Kumbuka kwamba ili Mungu atukuzwe katika wewe,
It's the Lord who will give you your inheritance.
ni kwamba Mungu atakupatia maadui zao.
So you need to be depending on Him.
Hivyo utahitaji kumtumainia yeye, mtegemee yeye, hata pale machangamoto yanaweza kuwa kubwa,
Trust Him. Even though the challenge is great, the Lord will give you your inheritance.
naye Bwana atakupa urithi wako.
May God bless His word. I invite my senior pastor.
Mungu na alibariki neno lake. Karibu sana mchungaji.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Najua kama ulikuwa na mawazo ya kutulia, umesikiliza na umepata ujumbe na kuna kitu umejifunza kwamba mwanzoni mwa mwaka huu nini cha muhimu ni kuangalia usifanye makosa ya maamuzi. Bwana asifiwe. Maamuzi yako, maamuzi yetu, maamuzi unayoyafanya mwanzo mwa mwaka ndio atakayokupeleka katika viwango vingine vya kuteka baraka zaidi ya Bwana. Bwana asifiwe sana. Waimbaji watatupa chorus kidogo, alafu tutasimama. Naomba utafakari katika maisha yako mwanzo wa huu.